Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu na tunaendelea kumwomba msaada sana Mungu ili atukinge kwa lengo moja tu la kusaidiana sisi kwa sisi. Mama huyu ambaye clip yake au video yake nimepeleka YouTube, situngewaza hivi, mama huyu angekuwa mgeni wa nani? Mumempa karanga kiasi kwamba ameshindwa kutembea na anarudi kwenu hamna mjawabu na ameendelea tu, au ni madhara ya hizo dawa. Hatimaye alikuwa anasimama, hasimami tena. Ingekuwa hakuna mbadala, Mtanzania huyu angekuwa mgeni wa nani? Hatima yake ingekuwaje? Mzigo ule wa kumbeba kumpeleka chooni na kumhudumia, ndugu zake wangeuchoka, wangeendelea nao mpaka lini? Mungu anatusaidia kwa sababu dhamira yetu ni njema kwa jamii yetu. Ndiyo maana mashambulizi ya wavivu kufikiri tunayajua haraka na yanakwama haraka. Kwa usishangae, shambulio lako la jana tumeliona, lakini halikufanikiwa na haukuniona. Ni kwa sababu msaada wa Mungu ni bora zaidi kuliko msaada mwingine wote ule. Nimependa kujulisha hilo kuwa hata ukiwa na simu hauko salama, kwa sababu simu inaweza ikaeleza chochote kile na kikakudhuru kupitia mawasiliano. Lakini kwa sababu hatuamini kwenye vitu vinavyotengenezwa na watu, tunaamini kwa kumtegemea na kumuomba aliyoniumba mimi na aliyokuumba wewe, aliyokupa maarifa hayo na mimi akanipa maarifa haya, ndio hifadhi nzuri zaidi. Ndiyo maana leo niko salama na ninaongea na kujulisha kuwa shambulio lako la jana tumeliona, lakini hukuniona na hukufanikiwa. Ni kwa msaada wa Mungu, na tunaendelea kumwomba Mungu ili tuwe salama zaidi. Lakini nikutahadharishe, kuendelea kucheza na Msigwa ni sawasawa na kuweka kidole kwenye jicho la simba. Hautokuwa salama hata kidogo. Endelea, jawabu utalipata muda si mrefu. Niendelee kuwashukuru na kuwapongeza wote mnaotuombea na kuendelea kutushauri. Kama rafiki yangu Mzanzibari, unisikiliza, utazama makosa tu yale ambayo mimi ninayosema, unirekebisha kwa sababu ananijua na ananitakia mema. Lakini tukwambie na yale mema tunayoyafanya, si vibaya Mzanzibari wewe ukatupigia makofi na ukatupongeza, kwa sababu sisi na Wazanzibari ni ndugu, ni watu karibu, ni watu ndugu, ni watu pamoja. Kwa hiyo tutizame yale mema tu, lakini na mengineyo vile vile tuyatizame ili tuende sawa. Ni lazima useme kwa hili umefanya hivi na kwa hili haukufanya hivi. Lakini ukisema katika upande mmoja tu, Mzanzibari wewe, rafiki yangu, ndugu yangu, utakuwa hukufanya sawa. Mimi namwambia chochote kwa sababu ni ndugu yangu, naye unaambia chochote kwa sababu mimi ni ndugu yake, rafiki yake. Nimalize kwa kusema endelea kunitumia taarifa kupitia 0752 81 90 47, 0713646691. Endelea kunipa mawazo yako, ushauri wako, tutayafanyia kazi. La maana tutalipokea, lisiokuwa la maana tutalipokea, tutaliweka.